Hello YouTube, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi mimi hapa naitwa Grace. Na kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunatoa mara kwa mara. Na leo nimewaleteeni namna ya kupamba keki simple kwa ajili ya mtoto au mtu mwingine yote yule. Lakini nawafundisheni kupamba kwa sababu inabidi tupunguze gharama ya vitu vidogo vidogo kama hivi. Mimi sijui kupika keki kihivyo wala kupamba kihivyo, lakini nimejitahidi kujifunza at least keki za nyumbani nyumbani vile na natengeneza mwenyewe. Kwa hiyo wewe pia unaweza kuamua kupunguza gharama kwa kutengeneza keki nyumbani kwa watoto wako na familia yako na zikapendeza tu tena bila hata kuwa na vifaa. Sawa eh? Okay, mahitaji ya kwanza kabisa ndio kama mnavyoona hapo kwenye video yetu, ni mahitaji simple. Hii hapo ni Blue Band robo ambayo ni gramu 250. Nimenunua kwenye duka la vifaa vya keki, ndo wanapima kama ilivyo hivyo. Hii hapo ni icing sugar kiboksi kimoja, maana Blue Band robo inaendana na icing sugar kiboksi kimoja. Na hii hapo ni rangi ya zambarau.
Okay, basi hili ndo bakuli ambayo tunatumia kwa ajili ya kuandaa icing sugar yetu. Kuna nyingine ambayo nilikuwa nimeandaa, kwa hiyo nilikuwa tu nimeliosha kidogo niendelee kutumia na hii icing sugar nyingine. Kwa hiyo ukishika hiyo Blue Band yetu, kitu cha kwanza unaipiga mpaka ilainike. Sio lazima uwe na mixer. Kuna keki zangu zingine ambazo za nyuma kama mmeangalia, nilikuwa natumia kijiko cha uma. Unapiga vizuri na kijiko cha uma mpaka ilainike vizuri. Okay, unalainisha hivyo kama unavyoona hapo kwenye video. Ndio maana nasema kama hauna hiyo mixer ya umeme, tumia kijiko cha uma. Ikishalainika kama hivyo, tunachukua hii icing sugar tunaitoa kwenye box lake, ndio ipo hivyo kama unavyoona hapo kwenye video. Kisha tukimaliza hivyo ni gramu 500, yani ni nusu kilo hiyo icing sugar, na Blue Band ile ni robo kilo. Unaona eh? Haya. Baada ya hapo tunachukua hiyo icing sugar, mimi siwekagi nusu nusu, naonaga uvivu. Kwa hiyo naweka tu yote kwa sababu ndio kipimo sahihi cha kutengeneza icing sugar. Kwa hiyo ukienda dukani kununua Blue Band, niambie naomba Blue Band ya gramu 250 au robo kilo na icing sugar box moja. Basi anza kumix vizuri mchanganyiko wako. Usahau kwamba kama hauna mixer usijali. Watu wengi sana wanatumia vijiko, wanatumia miko, lakini hatua ni hizi hizi. Na mimi kwenye video zangu za nyuma ndo nishawaambia kwamba nilikuwa natumia vijiko. Kwa hiyo una mix mpaka mchanganyiko wako uwe hivyo, uwe mweupe mweupe. Ili icing sugar ikae vizuri na maua yasitoke toke, lazima iwe nzito kama mnavyoona hapa kwenye video. Lakini ikiwa nyepesi nyepesi, ukiweka maua yote yanatawanyika. Sawa eh? Yaani hayakazi kabisa. Kwa hiyo hakikisha inakuwa nzito kiasi kwamba hata ukiwa kwenye kijiko hivi haidondoki. Basi baada ya hapo tunaweka ladha kwenye icing sugar yetu, na ladha yetu ya leo ambayo tunaenda kutumia ni ladha ya vanilla. Hiyo pia hicho kopo pia wanapima. Hiyo ladha pia wanapima kwenye maduka ya vifaa vya keki. Unaenda tu unasema vanilla, hiyo hapo ni 1000 tu. Kwa hiyo nimeweka kiasi cha kijiko kimoja cha chakula kwenye mchanganyiko wangu wa icing sugar, kisha naendelea pia kuchanganya mpaka uwe mweupe mweupe kidogo, japo ukitumia Blue Band hizi za kawaida kama hiyo niliyoonyesha huwa haiwi nyeupe kabisa, labda utumie ile bata ya Kimbo ndio inakuwa nyeupe. Okay, hii ni rangi ya zambarau, ni ya unga ile ambayo nimeona hapo chini pembeni kidogo kidogo. Kwa hiyo nimechukua maji kidogo nikaweka kwenye glass kama unavyoona hapo kwenye video, alafu nikaweka kijiko kimoja cha chakula cha hiyo rangi ili ikoze vizuri. Ukiweka rangi ya unga yenyewe inakuwa haileti mvuto mzuri. Ukikorogea kidogo ndipo inaleta mvuto vizuri. Kwa hiyo unaitikisa vizuri ili iweze kujichanganya. Okay, basi baada ya hapo unachukua rangi yako, lakini mimi nimegawanyisha hii icing sugar ni sehemu mbili. Kuna nyingine kama unavyoona pale kwa juu nimechota chota, nimechota nimeweka sehemu nyingine kwa sababu sitaki yote iwe ya rangi ya zambarau. Nataka nyingine ibaki na rangi yake ya kawaida. Kwa hiyo unaweka rangi ya zambarau, kama haijatosha unavyotaka mwenyewe unaongeza tena kidogo, unaongeza kama unataka ile kukoza unaongeza mpaka utakapoona umetosheka. Sawa eh? Basi mimi niliongeza kidogo mpaka ikawa hivi. Zambarau hii ndio zambarau ambayo nilikuwa naitaka kiukweli. Na hii hapa ndio ile ambayo icing sugar niliweka pembeni kwa sababu hii sikutaka iingiliwe kabisa. Nilitaka ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo hapo ndipo mwisho wa matengenezo yetu ya icing sugar. Sasa hivi tunaenda kupamba keki yetu.
Na vifaa ndo kama hivi hapo. Hii hapo ni cake board au kisimamishio cha keki, kinauzwa 1000 tu kwenye vifaa vya keki. Sio bei ghali sana. Unaona nyumbani mwenyewe unaweza kabisa. Hivi hapo ni vipipi, kwa sababu ni keki ya mtoto, mimi nimependa kumnunulia hiyo vipipi kwa ajili ya kumpambia keki yake. Okay, na hii hapo ni topa. Topa unaichomeka tu pale basi. Haya. Baada ya kuona hapo sasa, hivyo ndio vifaa vyetu vyote na hizo ndio icing sugar zetu mbili. Kitu cha kwanza kabisa tunapaka icing sugar kwenye cake board yetu ili icing sugar isifanye nini? Ile keki isije ikatoka baadaye, maana keki ikiwa chini haijasimamishwa kwenye icing sugar ikaganda vizuri, inaweza ikateleza ikadondoka. Baada ya hapo nimeweka keki yangu kwa juu. Hii keki ni mchanganyiko wa chocolate pamoja na vanilla, ndio maana unaona rangi nyeusi nyeusi kidogo pale. Hii hapo ni rangi ya chocolate imechanganya. Na baada ya hapo, kitu cha kwanza unatakiwa uanze kupaka juu hiyo icing yako. Na natumia tu kisu, sina vifaa maalum. Kwa hiyo hapa ni kisu. Ukishapaka juu unasawazisha kidogo, kisha unaanza kupaka chini pote, zungusha chini pote, sehemu ya chini yote ipate icing sugar ya kutosha. Sawa eh? Yaani pote tu chini patapakae icing sugar. Hii ni kwa wale wote ambao hamjui kabisa kupamba keki. Na baada ya hapo ndo keki inakuwa hivyo, sehemu yote imetapakaa na unaanza kusawazisha juu. Unaanza kisu, kisha unakuwa unakivuta taratibu kama unavyoona kwenye video yangu hapo. Okay, kama mnavyoona baada ya kusawazisha juu sasa tunaanza kusawazisha na chini. Unakuwa tu unazungusha, sababu hatuna hata kifaa cha kuzungushia sina. Unazungusha tu mwenyewe hivyo shida shida eh? Lakini keki inazunguka vizuri kama unavyoona hapo kwenye video. Sawa, yani tusiteseke jamani, yani hivi vitu nyumbani vinawezekana. Maana hii hapa nimetumia kama 8,000, 8,000, kama 8,000 hivi kila kitu, kupika keki na kupamba. Lakini ukienda kununua hii keki labda ni 25,000, 30,000, inategemea na sehemu. Kwa hiyo tujitahidi wenyewe tuwatengenezee watoto wetu nyumbani au familia yetu nyumbani, ni rahisi sana. Kwa hiyo unapaka hivyo, unakuwa tunazungusha kisu kama unavyoona hapo kwenye video. Fanya hivyo kama kwenye video. Ndio maana nimesema icing sugar iwe ngumu ngumu, ikiwa laini hautoweza kabisa. Okay, basi baada ya kumaliza kusawazisha itakuwa ni hivyo. Sawa, mpaka hapo umejitahidi. Kama huna vifaa umejitahidi sana, at least keki imeonekana vizuri vizuri. Sawa, imekuwa ndio hivyo sasa. Okay, kitu pekee nilichonacho mimi nyumbani kwangu ni hii nozo. Hicho cha chuma hicho kinauzwa shilingi ngapi? Inauzwa shilingi 5,000 kwa sababu hiki ni kikubwa, au kwetu kinauzwa 5,000. Kwa hiyo ndio kitu pekee ambacho nilichonacho cha maana cha keki. Okay, kwa hiyo tunachukua icing sugar ile nyeupe tunaweka upande mmoja na hii ya zambarau unaweka upande mwingine. Kwa hiyo zitakuwa ni icing sugar za rangi mbili zimewekwa kwa pamoja. Sawa eh? Kwa hiyo unabinya kisha tunaanza kuweka nini? Maua. Icing sugar ikiwa nzito, maua ni rahisi sana kuweka. Na mimi wangu leo niweka kwa kuzungusha makubwa manne, niweka kwa kuzungusha kama ninavyoona hivyo kwenye video. Kwa hiyo weka kwa kuzungusha maua, unazungusha, unapandisha juu, unazungusha tena basi. Hivyo ndio jinsi ambavyo nataka maua yangu yale ya juu makubwa. Na haya maua ndio yametokea hivi. Nitamani muone kwa juu nikiwa naweka, lakini sikuwa na mtu wa kunishikia simu, lakini na imani mmeona vizuri. Baada ya kuweka hayo maua ya juu manne makubwa, sasa hivi tunaweka maua ya kudonoa donoa. Unaona hivi vidogo vidogo tu tap, unaweka hivi tap, Uzungushi ta. Yaani vile tu unadonoa kidogo, unabinya kidogo unatoa, unabinya kidogo unatoa. Hayo ni maua mengine ambayo kwa mbele na kwa nyuma, sehemu yote ile ambayo ina uwazi kwenye yale maua manne, na ndipo keki inakuja kuwa hivi. Unaona hayo madogo madogo yanaonekana na kwa nyuma pia yanaonekana. Okay, baada ya hapo tunakuja kujaribu kuweka hii topa. Topa yetu ndio hii hapo. Hapo naona vile haipendezi. Okay? Nipoje kuweka sehemu nyingine kwa pembeni. Naona sasa hivi hapo imependeza vizuri. Yaani hapo hebu imagine kama ndo mtoto, si anafurahi sana? Anafurahi sana. Kwa hiyo ni vitu virahisi. Jifunzeni nyumbani, mwe mnaandalia watoto wenu na familia kwa ujumla. Ni vitu virahisi sana. Yaani usiseme ni kigumu, ukisema kigumu hautoweza. Ila jaribu jaribu mara nyingi, mwenyewe nimekosea mara 100 hivi. Okay, utakosea mara nyingi lakini baadaye utaweza. Na cha msingi tu usikate tamaa. Hivi vitu pia vinapunguza gharama kwenye familia. Sawa eh? Hivi hapo ni vipipi na vigandisha tu pembeni pembeni kwa sababu ni mtoto, atafurahia sana. Kwa hiyo ndo vipipi vyetu. Na vinaganda tu vyenyewe kwenye icing sugar, wala haina shida ya vitu vingine, na usikandamize sana, kila kitu kidogo vinaganda. Sawa eh? Basi baada ya hapo keki yetu imekuwa hivyo, ni nzuri, imependeza, at least imevutia jamani. Hii ningenunua shilingi ngapi wapendwa? Hebu niambieni. Ni kazuri sana sana, na ndani ni tamu sana, laini, imechambuka. Kwa wale ambao hamjui kupika keki kabisa, basi kuna video zangu ambazo nimezionyesha namna ya kupika keki. Sawa, mnaweza mkajifunza. Hii hapo ni icing sugar nyeupe, nimeweka kwenye kimfuko vile vifuko vya 500 tu, yaani vile ambavyo ukienda kununua labda unga unawekewa vile vifuko vya plastiki. Kisha imetoboa chini kidogo sana. Unaona eh? Kwa hiyo unabinya kwa nguvu ili uandike jina. Unaona eh? Mtoto mwenyewe ndo huyu anaitwa Joan. Kwa hiyo nimeandika jina. Huu mfuko kwa ni mwepesi sana, kwa hiyo ukawa unanisumbua kwenye kupamba kwa sababu unataka kupasuka pasuka, lakini jina limeandikika. Okay, basi nimefika mwisho wa video yangu. Kama umeipenda usahau subscribe, usahau kushare pia kwa marafiki zako, kwa ndugu na jamaa waweze kuja kujifunza mbinu za kutengeneza keki hii na kupunguza gharama. Bye.